Mrembo na Miss Tanzania wa 2006 amejikuta anamwaga machozi mengi sana kwenye mahojiano, yaani katikati ya mahojiano amejikuta analia sana baada ya kuhojiwa kuhusiana na ile pati ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, pati ambayo iliwaunganisha warembo ambao wamekuwa wakitajwa kuwa kwenye bifu kwa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia Irene Uwoya, Elizabeth Michael na Wema Sepetu mwenyewe. Of course mwanzo ilisambaa video ikionyesha wapo kwenye migogoro wanagombana, baadaye wakaonekana kupatana kinomanoma, wakasherekea pamoja, sherehe ikafana kinomanoma. Sasa Wema Sepetu leo amefanya exclusive interview na akatoboa siri ya kilichotokea wakati wapo hapo kwenye hiyo sherehe ya kipaimara ya kwake mtoto wa kwake Irene Uwoya Krishi. Sasa amefunguka na kueleza kwamba wakati wapo hapo akiendelea kusherekea, kila mmoja alikuwa akizungumzia kuhusiana na mtoto wake na akajikuta amekuwa left out kwenye hizo story, kwa sababu yeye pekee kati ya wote ambao walikuwa pale ndiye mtu pekee ambaye hajabarikiwa ama hajabahatika kupata mtoto mpaka sasa. Anasema alivyoona wanazungumza sana akajisikia vibaya na hakuweza kuwazuia kwa sababu hana haki hiyo, lakini in short aliumia sana alivyomuona Kajala yuko bize kuzungumza na Paula, Aunty Ezekiel anazungumzia watoto wake Kuki na Nono, lakini pia Jacqueline Wolper anamzungumzia Pascali ama P. Wakati huo huo pia Irene Uwoya anamzungumzia Krishi, huku Elizabeth Michael akimzungumzia G. Sasa yeye pekee ndo akawa hana mtoto wa kumzungumzia na akajikuta kama vile zile story hazimuhusu na akajisikia vibaya sana, akajikuta anatamani kulia. Sasa kila akilikumbuka lile tukio anajikuta anakuwa so emotional na analia kinomanoma, na kwa sababu tu yeye hajabahatika kupata mtoto. Anasema anaamini kuna muda anajikuta anaamini kabisa huenda hajabarikiwa ama hatobarikiwa kupata mtoto siku zote za maisha yake, atabaki kuwa cool auntie na vitu kama hizo. Lakini pia anasema hicho kitu kinamuumiza sana, kinamstress sana, kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe hakuwahi kutarajia kingetokea, especially kwa sababu hapo nyuma tayari tunafahamu aliwahi kupata ujauzito, japokuwa pia kwa sababu ya ujana na vitu vya hapa na pale alijikuta anachomoa, lakini mwisho wa siku yawezekana kumbe ile ndo ilikuwa riziki pekee ambayo alijaliwa Wema Sepetu. Kuna muda aliwahi kukiri wazi kwamba anahisi ni laana ya marehemu Steven Charles Kanumba, kwa sababu Steven Charles Kanumba hakumtaka mtoe mtoto wake, lakini yeye kwa ujana akafanya hicho kitu bila ya kumpa taarifa na wakagombana sana. Lakini pia nakumbuka kuna kipindi ambacho mama mzazi wa Miss Tanzania, mama mzazi wa Steven Charles Kanumba aliwahi kumuita Wema Sepetu na kumwambia akaonane naye amsaidie kulitatua hilo tatizo kama kweli anahisi kijana wake ndiye sababu. Sijajua ni kitu gani kilitokea ama walizungumza ama walifanya nini, lakini mpaka leo Wema Sepetu bado hajabahatika kupata mtoto. So mara kadhaa amekuwa akishika ujauzito, lakini unfortunately mimba zake zimekuwa zinatoka na hivyo kumfanya anapitia vipindi vigumu vya hapa na pale. Amekuwa delegate sana kwenye masuala mazima ya ujauzito. Anapopata ujauzito mara kadhaa unatoka baada ya miezi kadhaa ama wiki kadhaa. Hili limekuwa ni janga kwake kwa sababu amejaribu every possible means, lakini mwisho wa siku hajafanikiwa kulitatua hili tatizo. Kuna muda ambao alikuwa amenenepa sana Wema Sepetu, akawa na kilo zaidi ya 100, na daktari akamshauri ili aweze kupata mtoto kwa urahisi anatakiwa kupunguza mwili. Wema alijaribu kufanya mazoezi lakini hilo halikuweza kusaidia, na ndipo Wema Sepetu akaamua kuwakuta Kutafuta solution kwa njia nyingine. Akakutana na watu wa Viva Serenity ya nchini Kenya ambao walimsaidia kwenda India akapunguza mwili. Unfortunately pia yakatokea matatizo kati yake yeye na watu wa Viva Serenity baada ya kushindwa kustiki kwenye makubaliano ambao walikuwa wamewekeana. Na hapo ndipo ikatokea na kuibuka stori kubwa sana kumhusu Wema Sepetu na kila kitu ambacho kilitokea hapo nyuma kwake yeye. Vitu vingi vikasikika, lakini hata mara moja Wema Sepetu hajawahi kuzungumzia issue ya yeye kuwadhulumu watu wa Viva Serenity, japo kwa upande wao walifunguka mengi sana na yakapelekea stori nyingi sana kwenye mitandao ya jamii, lakini Wema hakutaka kabisa kuzungumzia hayo. Na actually yeye baada ya kurejea kutoka huko India alikuja na story akidai kwamba kapungua kwa sababu ya kutumia dawa, na akatuonyesha hizo dawa zikiitwa DTS. I'm not so sure. Na hazikuweza kukaa sana sokoni, baada ya muda zilitoweka. Sijajua tatizo lilikuwa nini, uzalishaji ama hazikuwa effective kwa watu, kwa hiyo wakawa wanatoa feedback mbaya, na ndio maana akaamua kubadilisha ama kuacha kufanya hiyo biashara. Lakini hata hivyo Wema Sepetu amekuwa akianzisha biashara mara nyingi na zinashindwa kulasti. Sijajua tatizo nini, lakini imekuwa hivyo kwa tuliwahi kuona Lipstick by Wema Sepetu ikapotea, tukaona product nyingi sana ambazo alianzisha alafu mwisho wa siku zikaishia njiani. Hata app yake imekuwa inasuasua sana, mara iwe active mara isahaulike kabisa. Lakini all in all tumekuwa tukimwombea sana Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu aweze kufanikiwa kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Na kubwa zaidi, maombi ya watu wengi yamekuwa ni kumwombea Miss Tanzania huyu wa 2006 Wema Sepetu aweze kujaliwa pia kupata mtoto wake, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho mostly anakihitaji kwa sasa, kwa sababu pia cycle ya watu ambao wamemzunguka alokuwa nao, ambao alitafuna nao jana, wote saizi ni mama isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo hiki kitu kinamuumiza sana. Sijui ni nini kitakwenda kutokea, lakini tu kitu kimoja ambacho na uhakika nacho ni kwamba likitokea jambo lolote jipya nikalijua, mie sito hesitate kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapokufikia. Mpaka wakati ujao, kwa heri.